Mama, hebu niulize, how much can you pledge? Is it possible muinue mkono na mpledge? Inawezekana? Najua sijui vile mna operate hii kanisa. Juu wakati nauliza ile macho mnaniangalia nayo inaweza washa moto. Ninauliza, mnaweza pledge pia ama wajitolee wafanye vitu zao?
Toa
Eh?
Rekodi video yako.
Watoe wafanye kwanza.
Mimi natumia tu simu, hakuna shida. Wewe rekodi. Rekodi.
Ah, sasa ndio tulikuwa tunasema si lazima kiti yetu iwe na kiti. Unanielewa? Rebeka. Ni Rebeka. Alikuwa mke wa nani? Wa Isaka. Watoto, ninataka mnyamaze kidogo, sawa? Watoto, nataka mnyamaze, mketi vizuri, mnyamaze. Kuna kitu kelele hapa, tafadhali sit down and look at me and listen to what I'm saying. Au kama mtoto anaongea karibu na wewe, tafadhali mkataze. Tusiwache watoto wetu wanapanda laana. Naona wengine wanatoka vile wanataka. Hao watoto break zao ziko poa kuliko kwa hiyo wazee na wazee hawajatoka. So saa zingine wanapanda laana hapa na mjini mnafikiri ni mchezo, unaona tu ni mtoto wako, chungana na yeye. Point nyingine ningependa kusema, unajua watoto wale wanamsumbua hapa ni watoto ya maelda, pastor, dikoni na watu ya kwaya. Hao ndio watoto husumbua hapa. Wamezoea kuona mababa zao na mama hapa kwa pulpit, wanafikiri hii ni plot yao. Sasa wanakujanga hapa tu. Leo nitamaliza hapa kweli. Vile nimeanza na hii gia. Haya, sikiza hapa. Katika kitabu cha Mwanzo 25 kuanzia 22 kuna mama uko naye ama Biblia yako haishi. Kuna mama anaitwa Rebeka, alikuwa mjamzito. Mnisikize. Sasa akasumbuliwa sana na ujauzito wake, akaenda kutafuta kwa Mungu kutaka kujua mbona nasumbuliwa hivi, heri nife. Ndipo akajibiwa na Mwenyezi Mungu akaambiwa, ndani ya tumbo yako kuna makabila mawili. Kuna mataifa mawili. Mataifa haya mawili ndiyo yanayolumbana. Lakini pia akaongezewa point, akaambiwa kwamba kumbe utazaa watoto wawili wa kiume, lakini wa kwanza atamtumikia wa pili. Ndio point yangu leo. The first shall serve, or the older shall serve the younger. Yule mkubwa atamtumikia yule mdogo. Sasa kumbe huyu mama alipoenda kuzaa, akazaa watoto waliokuwa wawili. Yule wa kwanza alipotoka, wa pili alitoka akiwa ameushika mguu wa brother yake hivi. Wa kwanza alikuwa na manyoya, yaani alikuwa na malaika kwenye mwili wake, lakini wa pili alikuwa msmooth. Lakini the second alitoka ameshika kisigino cha ndugu yake, akapawa jina Yakobo. Yakobo inamaanisha supplanter. Yaani supplanter ni kama conman, ni kama Mkenya. Ni kama mnanielewa nikisema hivi ni rahisi, hii ni rahisi mwelewe. Sasa alikuwa akaitwa Yakobo, yani one who takes by fraud, a supplanter or a thief. Sasa wewe kama unaitwa Yakobo, unaitwa conman. Kama nielewa, si mama yako sijalikupea? Sisi makosa yetu, sio? Wewe unaitwa conman ama mwizi. Sasa sikia, unajua hadithi tamu huwa inakuwa post kwanza. Sasa shika katika akili yako kwamba wa kwanza atamtumikia wa pili, alafu niache sasa ni transgress niende story nyingine, nitarudi tena, nitarudi hapo. Sawa sawa. Sasa sikia hii hadithi inapoenda chapter 25 mwisho from verse 29, nafikiri imewekwa sasa from verse 29, Mwanzo 25 mzee, 25, 25. Genesis 20, niko sure mahali umeweka haujaona mahali Rebeka ametajwa. Genesis 25 verse, wenda verse 29 sasa. Angalia vile imeandikwa chapter 25 verse 29. Inasema, and Jacob sought pottage, and Esau came from the field and he was faint. And that next. And Esau told Jacob, feed me with that same red pottage, for I am faint. Therefore his name was called Edom. Verse 31. And Jacob told Esau, "Sell me thy birthright today." And Esau said, "Behold, I am at the point to die. What profit me this birthright?" Verse 33. And Jacob told Esau, "Swear unto me today, or swear unto me first." And Esau swore unto him, and he sold his birthright to who? To Jacob. And Jacob gave Esau a plate of lentils, a pottage and a plate of lentils. And he ate and he drank and he rose and went his way. Therefore Esau despised the birthright. Sasa Esau, je, kitu wewe inanipiga mishipa sana. Yakobo alipoona huyu jamaa ako na njaa, akamwambia fanya hivi basi, basi niuzie baraka wa mzaliwa wa kwanza. Do you know that the birthright present ilibeba baraka aina tatu? Baraka ya kwanza ilimaanisha baba yako akifa, you got most of your father's goods. Unanielewa?
Yes.
Mbaraka wa pili ulimaanisha, sikia, mbaraka wa pili ulimaanisha kwamba you are the progenitor of the coming Messiah, kwamba huenda Messiah atazaliwa katika uzao wako. Mbaraka wa tatu ilimaanisha you will be the priest of the home, wewe ndio utakuwa kuhani wa hiyo nyumba. Vitu vitatu. Sasa sikia, hivyo vitu vitatu vyote ambavyo nimetaja ni vitu vya kiroho. It is spiritual. Pandishie kidogo hiyo mic, inanikula sauti. Sasa kumbe vitu hivyo vitatu vimetaja, the progenitor of the coming Messiah. You got most of your father's goods when your father died, and you became the priest of the home. Those things were spiritual in nature. Do you know, sikia, that the birthright present was spiritual, it was eternal, it was invisible. Ni kitu ambacho kilikuwa cha umilele, kitu ambacho kilikuwa cha kiroho, ni kitu ambacho kilikuwa kisichoonekana. Alafu sikia, njaa ya Esau ilikuwa ni kitu ambacho ni physical, kitu ambacho ni temporal, kitu cha kuonekana. Simulia akiwa na njaa unaona tu, ama Msamarusi akiwa na njaa unaona tu mtu ako na njaa. Unajua hapa Samaru ndio kabila sisi na Waluhya tuna compete peke yake, hakuna kabila nyingine kwa dunia hapa Samaru. Sio Msamaru pia ukimpea githeri usiku anakula akingoja chakula. Sasa sikia. Sasa kumbe mbaraka wa mzaliwa wa kwanza ulibeba ajabu, vitu vya ajabu sana. Sasa sikia, huyu kijana aliposema kwamba nipe mbaraka wako wa mzaliwa wa kwanza, alimaanisha sikia, nipe kitu ambacho ni spiritual, kitu ambacho ni eternal, kitu ambacho ni invisible, so that mimi ni kusort shida zako ambazo ni physical, temporal, ambazo zinaonekana. Sikia mpendwa, kumbe alichouza si kuuza tu, aliuza kitu ambacho ni cha muhimu sana. Vijana wenye mko hapa, unaangalia unasema hapana, nimekosa kuolewa, afadhali tu nizae. Yaani afadhali nifanye dhambi nipate mtoto. Sijui kama unanielewa. Na Mungu kumbe amekupangia maisha mengine, wewe pia unampangia Mungu ratiba yake. Vijana wako hapo, wengine unasema hawa wasichana wa hii kanisa wamenichokesha, wacha nioe nje, nifanye PCM, preach, convert, marry. Sasa niende nitoe huko nje nilete huku ndani. Vijana ambao wako hapa saa zingine mnaona mbona watu wanajienjoy huko nje, mimi nikae tu hapa kwa kanisa. Ninyi wazee wazee siongei juu ya nyinyi kwa sababu mnakaribia kufa. But what I'm saying is that inawezekana kwamba maisha ambayo unaishi utupe mbaraka wa maana sana katika maisha. Wazee nyinyi mahali ambapo mmefika, there is only one thing we must focus our minds on. We must be steadfast in faith to God. Kwa sababu if this thing finds you now and dying, we will die. Personally, I think I should die before my children. I have children wenye wamemaliza university. Pia mimi si mtoto sana, niling'ang'ana, nilianza mapema. When I was a young policeman, babangu akaniambia lazima uoe. Akanikaza mpaka nikaoa. By the time ninamaliza miaka ngapi? Miaka 5 kwa CID, already I had children. Kwa sababu baba aliona hiki kitakufa na ukimwi. Wakati ule ukimwi ilikuwa inatishia sana. Baadaye nikaamua na mimi sinaweza serve Mungu. Hamjanielewa.
Kuelewa.
Nikaamua si ninaweza serve Mungu.
Niachane na UCID. Nikaamua hii DCI ikae. I was a CID for 16 years. But I decided, si niende hii ya Mungu pia iko na profit.
Amen.
Acha niwaambie, kuacha UCID kuingia hii kazi ya Mungu, it is the best decision I have ever made in my life.
Amen.
Sasa haimaanishi kwamba siwezi tupa teke, kama mnanielewa. Kiumana, of course, siwezi acha nife. Ukikuja hapa kutaka kuweka kofi, unafikiri utapata uso wangu mahali uliona? Nitatoa. Siwezi kaa hapa ati sasa ati upigwe huku alafu geuze mimi. Nimerogwa. Sasa sikia. Sikileni hapa. Kumbe tumejua, kila mtu alisikiza hapa vizuri. Kumbe tumejua kwamba mbaraka wa mzaliwa wa kwanza ulikuwa na vitu vya maana sana. Sasa siku moja in Genesis chapter 27, sikia hii point. Ukienda Genesis 27, baba ambaye ni Isaka amekuwa mzee hata amepofuka. Isaka haoni. Sasa Isaka akamuita nani? Esau. Akamshow, kwa hiyo mnanicheki, mnanishika. Akamshow Esau, nataka kuuzia mbaraka wa mzaliwa, I mean, nataka kukubariki kwa sababu wewe ni number 1 kwa familia yangu. Nikupe blessing zako, ndio hata nikikaa nikigenya ama nikinyuria uko sawa. Vijana hapo, hiyo volume iko sawa? Uko poa? Sasa sikia. Ndio huyu akaamua huyu kijana amninie. Sasa akamwambia fanya hivi. Uende huko msituni ukaende ukatafute mnyama. Alafu ukija na huyo mnyama nitengenezee food vile mimi napenda. Juu mzee anapenda kula chakula aina fulani. So kijana akaondoka mbio. Kumbe mother alikuwa anasikia hii story, alikuwa ame-eavesdrop kwa story. So mother, wazee mnyamaze, nimeongea na vijana sawa? Hii niliwaambia siku zenu zinaisha. Sawa mother si cheki. Huyu mother akaenda akamwambia yule kijana mdogo akamshocheki, wewe babaka anaenda kubless brother yako. Na wewe unazubaa hapa shauri yako. Na wewe si ulimuuzia hii kitu na food. Sasa hivi unaacha hii kitu yenu. Wazee changamka. Fanya hivi, nenda kwa kundi ukaniletee mbuzi wawili. Hao mbuzi ulete, mimi ndio najua mbuzi wako vile chakula napenda kifanye. Kuna fry upika akisikia hiyo umebarikiwa. So boy akamshow, ai mama, lakini brother ako na manyoya kila mahali. Mtu akinigusa atajua si mimi. Alafu na sauti iko different. Ndio akamshow, huyu mimi nitasort. Youth sijui kama mnanisikia. Wazee nyamazeni. Akamshow mimi hiyo nitasort. Alafu kijana akamwambia, sasa mama, na huyu mzee akigundua ni mimi, si nitatoa laana badala ya mibaraka. Mama akamwambia kama ni laana iwe juu yangu, wache ikam juu yangu. Unajua huyo mama tangu hiyo siku hakuwahi kumuona huyo boy mpaka vile alikufa. Kweli laana ilimuendea. Hamjanielewa. Sasa sikia. Sasa huyo boy mbuyu akamshow, wewe fanya hivi, unatakana utoroke. Lakini kabla ya hapo cheki. Now I want you to listen to this. Huyu mzee kabla mbariki huyu kijana alikuwa ni blind. Number 2, huyu kijana alivikwa nguo ya Esau ndugu yake firstborn ili akimfikia baba anuke kama firstborn. 3, huyu mama ilibidi afanye nini? Amvike nini?
Manyoya.
Ngozi ili akiguswa akae kama nani? Firstborn. Kumbe shida iliyoko hapa ni kwamba lazima ufanane na firstborn ili ubarikiwe. Sasa sikia hii point. Hebu niwaulize, hii story wewe unaona inamuhusu tu Yakobo na Esau? Hii story iko na maneno. Na nishika lakini hii story iko na maneno. Cheki hapa. Asante. Thank you. Sikia hapa. Kumbe ati huyu mzee lazima akuwe blind ambless. Kumbe mzee lazima akuwe kipofu ili ambariki. Hebu niulize, kati yenu kama Mungu hawezi funga macho atakubariki? Mniambie, wewe vile unajijua Mungu ndiye akubariki, si lazima afunge macho? Ukweli tu, hata si tunajijua. Mimi kwa Kusema ukweli lazima afunge macho ndio anibarikiwe, nasema sababu najua sitoshi, sifai. Namba 2, kumbe lazima nifanane firstborn kwanza. Firstborn wetu ni nani wapendwa?
Yes.
Kumbe lazima tufanane Yesu. Hata kama hakuna imani sawa. Niko Nyanchwa. Sikia. Kumbe huyu kijana kabla abarikiwe lazima aguswe. Baba lazima amuinvestigate. Amujanishika.
Nimesikia.
Kumbe lazima tukue investigated kwanza ndio tufike hapo.
Amen.
So kumbe lazima Mungu atuinvestigate kwanza. Hii hadithi pengine si ya Yakobo tu. Alafu sikia sasa. Biblia inasema chapter 27, chapter 28, mzee akamuita kijana akamwambia, wewe fanya hivi, ondoka katika nchi, uende kwa nchi ya mjomba wako Labani, uoe huko kule Mesopotamia mahali panaitwa Harani. Ukienda verse 10 ya chapter 28 inasema Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani akalala huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekucha. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi iliyowekwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanafanya nini? Wanapanda na kushuka juu yake. Tena tazama, na tazama, Bwana amesimama juu yake, yaani ya ngazi, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa baba yako Ibrahimu na baba yako Isaka. Nchi hii ilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nao utaenea wapi? Tumsome magharibi, utaenea upande wa magharibi, wa mashariki, kaskazini, na katika wewe na katika jamii yako watu jamaa zote za dunia watafanya nini?
Na kusini.
Watabarikiwa. Sasa hebu sikia verse 15, verse 16 nasema kwamba Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, bali mimi wala mimi sikujua. Sasa verse 17 inasema kwamba naye akaogopa sana akasema, how dreadful is this place. This is none other than the house of God, it is the gate of heaven. Sasa akajua kumbe hapa place ni lango la Mungu, ni nini? Ni nyumba ya Mungu, ni lango la mbinguni. Lakini Yakobo alipoamka pale na kunyanyuka, kumbe Yakobo bado alikuwa na nini? Na uoga, hakuwa na imani timilifu. Baada akakimbia akaenda Mesopotamia kule Harani. Lakini Mungu alikuwa amesema, nitakubariki kila uendako, kwa verse 15. Nami nitakurudisha tena katika nchi hii, nami nitakutimizia yote niliyokuambia. Sasa alipoenda akafika Mesopotamia, chapter 29, kwanza akakutana na msichana huyu mzee anaitwa Raheli, yani Rachel. Na Yakobo alipoona huyu msichana akampenda mbio mbio, akambusu, akaweka mark. Hamjanielewa? Akaweka rubber stamp, hii nimechukua. Chana na wengine hapa mna mark time youth. Watu wanakuja hii kanisa wanabatizwa, wanaoa, wewe uko hapa. Unataka upate masters degree, ni bachelor. Wewe utaoa lini? Na wasichana ndio wanakuja wakikupita. Unajua kuna msemo wa Kiluhya inasema usingizi ilifanya, je, misemo ya Kiluhya yote ni ya chakula. Nasema usingizi ulifanya cockroach ikapita kwa mdomo ya kuku. Wewe bana, changamka. Haya kutukaa hapa tu kama mtu mwenye hana haoni. Sikia. Yakobo akaenda akatoa jiwe akaanza kusaidia kunywesha nini?
Maji.
Maze, kumbe mwanaume ni kujituma. Nyinyi boys mko hapa, if you want to be a man lazima ujitume. Yaani hiyo mama hamjaona hiyo ni point. Hii kanisa ni SDA. Ama nimepotea? Nimekuja Episcopal Charismatic Church of Nyanchwa. Yaani sitoi point ama nyinyi ndio hamshiki point. Ama
Tuna internalize.
mna take in. Ah, shindwe. Sasa sikia. Huyu jamaa mazee akaanza kuwa na jukumu. Unajua kuna maboys wale. Nyinyi wazee sikia, ukiona uko na kijana kwa boma na uko na gari na unaenda kuosha gari Mtoni ama sijui unapeleka watu waoshe, na uko na boy kwa nyumba ako form 1, you have a problem. You have an issue. Ati boy wewe unaenda ipigwe gari ipigwe nini huko stadium na uko na kijana kwa nyumba. You have an issue in that house. Huyo si boy, ni broiler. Uko na broiler kwa hao. Nimeharibu ama niko tu sawa? Ni broiler. Ni kuku. Unajua kuku ya kawaida ya kienyeji hata inajua mahali ya kutafuta, inakimbia, inashika, inakula. Ikitaka kutaga mayai kuna mahali inajua ina safeguard inataga hapo. Kesho ikisikia mayai inataga hapo. Broiler inataga hapa leo, ikijisikia kesho hapa inataga hapo. Broiler hata haijui iko wapi. Ikishutuliwa hivi inaanguka inakufa. So what am I saying? Sikiza baba. Huyu kijana, he showed the characteristics of a man. And any man must move away from being kiddish to growing up into sensible maturity. So lazima uchangamke, you be different. Wewe huwezi kuwa boy. Iko siku hizi vijana kazi ni kuongea tu ati nani Redemption Ministers Kisii wako na launch pale ATC, inaitwa ATC eh? Pale ATC. Wazee na wameita Berea, na wameita VOP, wameita nini. Sasa kazi tu kila weekend uko hapa tu. Wewe vitu ya maana unafanyaga saa ngapi? So kazi ni hiyo tu, watu tu wanazunguka tu ku enjoyment. But are you really developing yourself into a man? You ladies, are you developing yourself into a woman? Hii dunia itakunyanyasa. You must prepare for it. If you focus your mind on things zenye za hii dunia, when hivi vitu itaanza kukuhit, you will not be ready for them. You either be ready ama dunia itakufunza kuishi tauni. Acha niongeze kitu. Yakobo akikwenda kwa mbuyu akamshow, cheki mzee, nimempenda huyu dem kuruka. Sasa mimi nataka kumuoa. Mzee akamwambia miaka 7, mtu wangu, miaka 7. 7. Wewe unaweza fanyia dem miaka 7, mimi siwezi. Ati nimeenda kwa kina dem kuishi huko nifanye job miaka 7 juu nikuoe, ukae kwani unakuja na huduma namba? Siwezi. Sasa huyu kijana akaenda kufanya job hapo 7 years, 7. Alafu akachengwa. Unajua Yakobo alikuwa pwagu, Labani alikuwa pwaguzi. Akakuta mzee amecheza hii game, anajua hii story. Ile siku yenye alimaliza 7 years akamwambia mzee chapter 30, akamwambia mzee, sasa cheki, mimi simemada ile job ulinipea, so fanya hivi, nipe amana yangu, nipe mke wangu. Mzee akamwambia hapa tufanye hivyo, hapa kitu tunafanya lazima tufanye sherehe. Kumbe mzee anataka sherehe take long ndio kuwe usiku na hakuna sola. Sasa wakafanya sherehe, sherehe ikafika usiku, akaleta wale mwenye sie juu ni giza. Yakobo naye amengoja miaka 7, hakungoja. Asubuhi ndiye akimcheki hivi, anaona macho akimwangalia hivi, anaangalia hivi, ashindi. Huyu si yeye. Ndiye akajua ni Lea. Akarudi kwa mzee akamwambia, bana, kuliendaje? Mzee akamwambia, msikiza, hapa tamaduni zetu wa kwanza hawezi, I mean, wa pili hawezi olewa kabla wa kwanza aende. Ndio maana tumekupa wa kwanza ndio tamaduni. Akamwambia, lakini huyu si yeye. Akamwambia, sasa basi timiza muhula wa huyu pia miaka 14. Angalia vidole zangu kabla zigande. 14 years alifanyia wanawake. Niliwaambia mimi 7 siwezi, ndio 14. 14 years. Another 6 years akafanyia ng'ombe na nini na nini, alafu sikia, akamwambia huyu mzee, sasa sikia, juu ninajua wewe ni mjanja, fanya hivyo. Ninataka mimi basi unilipe. Nimekufanyia job, nilikulipa hii miaka ingine, nataka unilipe. Juu najua hii boma nitatoka bure, juu najua wewe ni mkora, ni mzee lakini ni mzee unazeeka kikora. Hiyo point si kama imeingiana. Hiyo hamwezi sema mimi najua. Sasa sikia, unasema pole. Sasa sikia, huyu kijana mzee wakasikizana, akamwambia mzee, ng'ombe wote Punda nini yote akizaliwa kuna mistari hapo kama kuna madoadoa ni wangu. Mzee akamwambia hiyo ni sawa. Nafikiri mzee akafikiria kwa kichwa huyu kijana ni fake. Anafikiri wanazaliwa wangapi wenye wako na mistari. Ile kitu mzee hakujua, Mungu alisema nitakulinda kila uendako. Hapo sasa. Sasa kijana akaenda akachukua fito akaichana hivi ikakuwa na milia, ikakuwa na mistari. Alafu anaenda anasimama mbele ya maji mahali zinakunywa na kimeti. Anasimama hapo. Ziki behold zinakuwa chini. Ziki behold zinazaa yenye mistari. Nikaona kama ni story ya Nyamira lakini nikashindwa. Ile story. Unajua inakaa kama story kama ni vako, kama ni nisemeje ni jaba eh. Kama ni story ya jaba. Unajua ati ameweka hivi fito alafu zinakuwa. Alafu ndio nikajua kuna the man. Kuna the man mwenye anajua alisema nitakulinda. Unanielewa? Sasa kumbe kijana ng'ombe zikizaa tu hivi zenye milia na madoadoa anaziweka kando, anapea boys wake watoto wake wachunge. So ikawa zinaongezeka, akatoka ikafika mahali sasa chapter 31 wale vijana wa Labani wakasema huyu mzee anatumalizia mali mazee aende. Hivi tu itaenda kwake yote. Ndio mzee akamwambia mzee, mazee jitoe. Sasa sikia, kijana alipokuwa anatoka, Raheli akatoka na vinyago vya mzee, wakarudi hiyo issue kidogo kwa barabara, wakasuri, wakaelekea. Chapter 32 ndio tunaona sasa jeshi la Mungu linakuja kukutana. Malaika wanakuja. Yaani Mungu bila alisema nitakulinda kila uendako, nami nitakurudisha tena katika nchi, yaani utarithi nchi. Kumbe Mungu ni mkweli. Sasa kumbe sikia, alipoona malaika wanakuja akasema hakika jeshi la Mungu. Alafu sikia, Yakobo akatengeneza madhabahu pale, akapaita mahali pale Penieli, Mahanaimu, akafanya kafara pale.
Amen.
Alafu akagawanya mali yote yake, akagawanya mpaka akaweka mwanamke mmoja huku na mjakazi na watoto waliomzaliwa, mwingine huku na mjakazi watoto waliomzaliwa, akagawa mali huku mali huku, akabakisha ingine ya kumuhonga Esau. Yakobo alikuwa nchi gani?
Amen.
Alikuwa nchi gani? Kama anafanya tabia kama hii, kama leo angeishi angekuwa nchi gani? Asante. Ni mimi nimesema kweli, si nyinyi mmesema. Sasa sikia, Yakobo akapeana vitu vya kumhonga Esau, alafu akaenda akabaki peke yake, akamlilia Mungu akifikiria pengine hata irudi ile nchi. When he poured his heart to God, God listened to him. And do you know that God himself came down? Mungu akamgusa. Jamaa alipogeuka akaona ameguswa, akamenyana na huyu jamaa, wakamenyana mpaka kukaanza kukucha. Ndipo ule mgeni akamwambia, ninastahili kwenda ili nisini siwezi onekana na watu. Akamwambia Akaguswa kwenye kipaji cha yenye uvungu wa paja lake, akateguka. Yakobo akashindwa, nimemenyana na huyu mzee usiku wote, amenigusa nikateguka, huyu si mtu, huyu ni Mungu.
Amen.
Ndipo kwa moyo akajua kumbe alivyosema hata niacha, kumbe ni ukweli, hata niacha. Ndipo alipoulizwa jina lako nani? Kwanza alisema sitakuacha mpaka ufanye nini? Yakobo hakumaanisha ana nguvu ya kumshikilia, alimaanisha kwa sababu wewe ni mwaminifu, nitakushikilia kiimani mpaka vile utanibariki.
Amen.
Ndipo aliposema hivyo, Mungu akaona akamebadilisha, Yesu akaona akamebadilisha akili, akamwambia jina lako nani? Tulisema jina la Yakobo linamaanisha nini? Sasa aliposema Yakobo Lord, kumaanisha thief Lord, conman Lord, ama niseme kisi Lord. Yaani amesema yeye ni Mkenya. Aliposema hivyo, Mungu akamwambia hautaitwa nani Yakobo tena, utaitwa Israeli, a conqueror by faith of heaven and earth. Lakini sikia, Yakobo alipoendelea sasa, anaenda akiwa kiwete, akakutana na Esau. Esau akaangalia akashindwa, sasa hii tunapigana nini? So utapigaje mtu kiwete? Kumbe hakuguswa bure. Aliguswa akuwe kiwete ndiye asionekana anaweza menyana. Wewe mpango wa Mungu wezani nayo. Jisalimishe kwa Mungu, acha mambo moyo.
Amen.
Sasa alipofika pale, hebu niwekee 33 verse 8. Au weke verse 10. Genesis 33 verse 8.
Ndio aya zangu za mwisho mwisho. Inasema 33 verse 8, Yakobo alipokutana na Esau, sikia vile Yakobo anamuita Esau. Anasema, akasema, kundi hili lote nililolikuta maana yake nini? Akasema, kunipatia kibali machoni pa nani?
Bwana wangu.
Nani anaita mwingine bwana? Aya, Yakobo anaita Esau bwana wangu. Swali, ni nani alikuwa atumikie mwingine?
Ni sawa.
Aya, baada ya hapa kuna mahali ulisikia Esau alifanya kwa shamba ya Yakobo? Kuna mahali Esau alichunga ng'ombe za Yakobo?
Hapana.
Si walienda hivyo mpaka wakafa, lakini hajamtumikia.
Yes.
Ndio niliwaambia hii hadithi si ya Yakobo na Esau. Hii hadithi ni ya the man. Hii hadithi ni ya Yesu. Kumbe watakaozaliwa katika uzao wa Yakobo, kuna atakayetoka katika uzao wa Yakobo ndiye atakayetumikiwa na watu wote. Hiyo pointi imeshika. Ndio maana ukisoma Mathayo 1:1 kuanzia mstari wa kwanza, Mathayo 1:1 inasema ukoo wa Yesu mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na nduguze, Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari, Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Naashoni, Naashoni akamzaa nani?
Solomon.
Salmoni. Salmoni, sikia hiyo, akamzaa Boazi kwa nani? Kwa Rahabu. Boazi akamzaa nani? Kwa nani? Kwa Ruthu. Alafu Obedi akamzaa nani? Yesu alimzaa nani? Jesus Christ is the root and offspring of David. Kumbe katika uzao wa Yesu, katika uzao wa Yakobo ndiye atakayetokea yule ambaye ni the man. Ndiye atakayetumikiwa. Sasa sikizeni mawazo yangu ya mwisho. Wapendwa, sikizeni. That name man does not necessarily mean a man. Kwa sababu neno Adam linatokana kwa neno Adama. Adama linamaanisha human being, mwanadamu. Sasa kumbe kama wewe unataka kusimama mahali pa the man, lazima umkubali kama mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Nimesema hivi wapendwa, without Christ you are nothing. Sasa ukija hapa mbele ya kanisa, sikia, just know that you are representing a higher calling. Usije hapa kusema vitu zako. Ukiwa hapa kanisani, please look for Jesus. Stop looking at other things. Kuna watu wanakuja kanisa kutafuta tu makosa ya wengine. Mtu anakuja tu kanisa anaangalia, anataka kuona nani ako na kiburi. Wewe umekuwa OCS ya kanisa. Swali, ushaijiangalia ujue kama unaweza rithi ufalme wa mbinguni? Yesu alipokaa na wenye dhambi na watoza ushuru, wewe huwezi kaa na wao kwa sababu wewe ni mwokovu kuliko Yesu. When you come to church, look for Christ. Stop looking at people and judging people. Try and find Christ so that uinsure maisha yako mbinguni.
Amen.
Hata msiposema amen, hiyo ni point.
Amen.
Tutashindana hapo. Tafuta Yesu mpendwa. Wa SDA sikizeni. Mahali tunaelekea, we may actually be the minority in heaven. That is the danger of this thing. Because every time we come to church, na wakati tulikuwa na kikundi cha wazee elders wa district yenye ninatoka huko. Sasa elder mmoja anatoa point ambaye anataka tufanye project fulani. Lakini kwa sababu yeye he is politically wrong, kabila yake si kabila ya majority, wanaishoot down hiyo point, alafu si tajiri, ni jamaa amejikaza tu kimaisha. Sasa wana shoot down point yake. Baadaye hiyo hiyo point 2 months later, elder mwenye ni politically right anaitoa tena, ameirepackage, inakubalika. What do you think that is happening? Kwa sababu kuna watu wanaona ni Wakristo kuliko. Sikiza, you can actually be a pastor in this church and you miss heaven.
Amen.
You can be an elder in this church and Jesus has never met you. Hamujaionana. Unaweza kuwa mama kwa hii kanisa unaimba hii kwaya na utawekwa kiberiti anyway.
Ukiona kwaya wazee hivi, vijana wako wapi? Mnawafukuza. Where are the youth in this choir? Where David, youth wako wapi? Something is wrong. Hii kwaya soon mtaanza kukohoa. Mnahitaji youth wakuja waimbe. You need to make sure that you have so much love that youth are attracted to this choir. Sasa mzee kama huyu ataimba lini? For how long? For how long? Soon ataimba alafu anaangalia. Anarudi aendelee saa ngapi tutakaa tulikuwa tunasikiza na hapa. Wewe hata ufanye mazoezi, you will never sing well. Sauti yako, mimi mahali nimefika, I can never sing well. I can only sing to my level yenye nimefika, kwa sababu uzee ukiingia you can never sing. Imeandikwa kwa Bible. Imeandikwa Ecclesiastes 12. And inasema and the voice nini ya music itaenda low, which means as you grow old your voice itaenda low. How long will you sing? Unakuta chorist kanisa zingine ni mzee, yani wametishia vijana, vijana hawezi kuwa chorister. Na huyu mama hata sauti yake hata haiko kwa key. Ni sauti ijulikani iko wapi, lakini hatoki hapo, amezeekea hapo, hawezi tolewa. Sikizeni wapendwa, let's humble ourselves, accept Christ as our Savior, invite others to Christ. Let us be a paragon of virtue. When people see us, they see the Christ in us. Tuache hii story ya kulimana kwa kanisa. Oh, sijui mtu akitoa idea lazima tu mtu apinge. Watu wengine wanakaa tu kanisani wanaangalia makosa ya wengine, anainua tu mkono anataka kushoot down something. Sikiza bana, wewe pia kuwa na upendo, kuwa kama Yesu. Kuna nursery rhyme tulikuwa tunaimba, sijui kama huku iko. Unajua watu wenye walisoma msituni na town ni tofauti, sisi tulisoma group of schools. Sasa sikia, kuna nursery rhyme ilikuwa inaenda "Pussycat, pussycat, where have you been?" Nani ashaisikia hiyo song?
Pussycat, pussycat, where are you? Ndio hiyo. Endelea.
Wewe ulisikia kwa dirisha. Sikia pussycat. Sasa sikia. Ulipitia hapo ukasikia group of schools. Anasema "Pussycat, pussycat, where have you been?" Alafu anajibu, "I have been to London for to look at the Queen." Pussycat, pussycat, what did you there in London? Anasema, "I scared a little mice under the seat." Pussycat alienda London kuona Queen. What did he end up doing? Scaring little mice under the seat. Sikia mpendo, we come to church to find Christ. Sio to look at hypocrites and those we think are not standing right in Christianity. Come hapa, njoo hapa church utafute Yesu. Wacha kuja hapa kutafuta watu wenye sio wamevaa skirt fupi. Do you know kuna mtu amevaa skirt fupi but angels did extra work to bring them to church. Kuna mtu amevaa kipuli na yeye they do not know any better. Na mzee mwingine juzi tu nilisoma mahali kwa lesson, kuna mtu alikutana, pastor alikutana na mtu kwa barabara, wakakosana kidogo. Mlisoma hiyo lesson eh? It was 2 weeks ago, wakakosana kidogo. Alipofika church anakuta ameketi. Sasa unahubiri aje? Mimi nitaomba msamaha ndio nianze, siwezi hubiri itanikera. Kuna watu wenye, kuna siku nyingine tumeenda tukahubiri mahali, tukahubiri baada mtu akakuja kanisani. Alipokuja church, unajua tunahubiri mahali na kuna ghorofa. Kumbe kuna msichana anakaa ghorofa kama ile, anasikiza kila siku. Lakini usiku yeye ni corona. Sawa, usipoelewa pia ni sawa. Usiku yeye ni corona anafanya job. Unanielewa? Sasa huyu msichana asubuhi Saturday akasikia nyimbo vile zinaimbwa, akashindwa kuingia kwa nyumba, akakuja church. Alipofika akakutana na OCS ya kanisa. OCS. OCS yani bibi ya First Elder. Wamekuwa kwa hii kanisa miaka 27 na miezi 4. Sasa akamuona, akamwambia kuja kidogo. Akampeleka kando. Hawakuongeleshangi hapo, akampeleka kando. Akamwambia sikia, huwezi kuja kanisa yangu hivi. Najua yeye yake kwa sababu mzee ni first elder. Huwezi kuja kanisa yangu hivi. Akamuuliza, so nifanye aje?
Hii nguo ni fupi sana, nenda uvae vizuri. Msichana akamwambia, nguo niko nazo ni long. Hii ndio the longest. So unless niende nivae longi ndani. Akamwambia longi haitaki kwa hii kanisa, na utoe hiyo vipuli. Msichana akamwambia, mimi sina nguo ingine unless unaniambia nisikuje. Akamwambia kama huwezi enda. Msichana ni nani? Msichana ya street hafanani na wewe. Kumbe ameangalia ameona kuna mlango mwingine the other side. Akajifanya ameenda akazunguka akakaa. Sasa alipokaa pastor akihubiri, sijui vile Mungu hufanya. Do you know that that is when the preacher talks about that behavior of that person directly? Huyo msichana akapigwa na pastor mpaka akashangaa. Wakati wito uliitwa, alikuwa wa kwanza kuja kwa pulpit. Ako na nguo ni handkerchief hata si nguo. Alafu sikia tofauti ya OCS na mtu wa Mungu. Mama mmoja akamwona akakuja na leso kikoi, akamfunga hapa na akasimama hapa amemshikilia. Kuna tofauti ya mtu wa Mungu na mtu mwenye amejilazimisha kwa Mungu. Wenye wamejilazimisha ndio wamejaa hii kanisa yetu. ESDA. Hata mimi nikija kutoka Uislamu nilikuwa nafikiri nakuja kwa watu wa Mungu mbaya. Nilikuja nikakuta ni nyang'au tupu. Hata pastor wengine unajaribu kuhubiri, akiona umehubiri vizuri, anaamua uwezi kuhubiri hiyo kanisa mpaka aende kutoka kwa. Yaani in all cadres shetani ameweka kakitu, agents wamejaa hivi. Sasa huyo msichana, do you know huyo mama alienda baada ya kanisa saa 8, akaenda akatafuta akamnunulia nguo 4 za kuja kanisa. Kama mnanielewa. Yaani kuna watu wa Mungu yani. Akamnunulia nguo 4. Sisi unajua hatuna habari nini inaendelea. Ndio baadaye tunaambiwa story. Today, my brother, my sister, make a decision to accept Christ as your savior. There will be a change in your character. There will be a change in the way you handle people. Hivi vijana mnaona wanatoroka hii kanisa, something is wrong. You must sit down with these children. Wazee sikizeni. Msifukuze hii vijana. Hii kanisa naona vijana wengi nilikutana nao juzi huko wamejaa nikashindwa. Unajua jana nilipita nikapotea nikaenda the wrong church. Vijana wamejaa huko wakaniambia pengine, sikia vile waliniambia, pengine ni ile ya wazee. Hivyo ndio niliambiwa jana. Wakaniambia pengine ni ile ya wazee. Nikauliza kwani nyinyi si, anasema si wazee wako huko, si tuko huko. Why is there that discrepancy? Something is wrong. They are running away from something. Sikizeni wapendwa, tusije hapa tukawa watu wakubwa alafu tunapanda laana. Tumkubali the man in our life so that ageuze mawazo yetu, tukue watu wa Mungu siku hizi za mwisho. Tusije tukazeeka tukiwa watu wanaofukuza watu kwa kanisa. Sisi kama wewe unajiona wewe ni Mkristo zaidi ya kila mtu, kaa nyumbani ya mpendwa. Wacha sisi ambao tunakuja kwa daktari tutafute tutibiwe. Kama wewe ni unaona kwamba umetosha, watu wengine tu ndio wameshindwa, wewe kaa tu home. Kama ukija kwa hii kanisa, tuseme ukija plot yenu ni hapa, unaishi hapa, unaona kama hii kanisa ni hapa. Unajua kuna watu wa aina hiyo. Kuna mtu huko Kitengela, mazee baba yake alitupea shamba, bahati mbaya huyo mzee akafa. Mazee huyu kijana ametusumbua, tulimpea uenda. Sasa anataka kutucontrol kama remote kwa sababu shamba ilikuwa yao. Ambia wewe sikiza, hii shamba ilikuwa ya Mungu wewe. Ni Mungu alitumia baba yako kuhakikisha hii shamba yake inatumika kwa kazi yake. Usije kutuambia hapa. Tukaambia kama hutaki, chukua kanisa, tunaweza hama. Sisi watu wa Kitengela tuko na pesa, tunaweza hama. Twende tununue ingine na tujenge, ukae peke yako. Aliposikia hivyo siku hizi amenyenyekea, tukamtoa uenda. Akitaka aende, kanisa ni ya Mungu kwani. Si ni Mungu ndiye alitupea plot? Kwani kuna yeye alizaliwa akiwa na own plot. Kama kusumbua hapo. Mimi by the way, acha niwaambie, mimi kubembelezana kwa vitu ya Mungu, tufanye kazi ya Mungu kama hutaki enda. Nikija hii kanisa utanifukuza juu hiyo. Nonsense. Na mimi hatutaji sentence moja. Hallelujah. Mnanifeel eh? Sikizeni wapendwa. Tumtafute Yesu. Haleluya. Mnaweza simama sasa. Choristers, kujeni, ni wakati wenu wa kung'ara sasa. Kujeni hapa. Choristers kama front. Shall we all rise? Tuamke, tuamke.
Choristers, we have song number 151. Uniongoze. 151.
Uniongoza Mwokozi, uniongoza Mwokozi. So number 151, let's sing. Uniongoza Mwokozi, nami hufurahi niendapo popote.
Haya, umeona point nilikuwa nayo. Kumbe shida tu mahali ambapo sisi tunastahili tuamini na tukukubali kama Mwokozi wa maisha yetu. Sasa kuanzia leo na kwenda mbele, tupe mwamko mpya katika Ukristo wetu, tukakutafute wewe ili utembee mbele yetu na ukatushike mkono tukawe wakamilifu. Bariki hili kanisa la Nyanchwa, bariki washiriki wa kanisa hili, bariki watu walio wazee, wamama, vijana wote na watoto, ukawape uwezo wa kuwa watoto wako, lakini pakubwa ukawapa afya nzuri. Kama kuna mtu hapa ambaye hajisikii vizuri kimwili, Baba, tunaomba uponyaji wa kipekee katika maisha yake. Kama kuna mtu hapa ambaye ana mgonjwa nyumbani, tunaomba ukaseme neno tu, ukanyoshe mkono ukamguse, ukamrudishie afya yake tena. Hawa wazee walio katika kanisa hili tunaombea afya nzuri, tunaombea wakaweze kuwa na upendo katika mioyo yao, wakawaongoza hawa vijana wa hili kanisa wakakubali uzima wa milele katika kukukubali wewe kama mwokozi wa maisha yao. Hebu nao pia wakawe na tabia za kuigwa, ili mtu anapowaona aseme hakika mimi ningependa kuiga fulani, kama vile Paulo alisema niige mimi kwa sababu mimi naiga Yesu. Na sasa Mungu wetu, tunaomba pia kwa sababu eneo hili liko na wachungaji, tunaomba wachungaji wa eneo hili wakaweze kuwasaidia kanisa hili, kwa sababu wako karibu, wakaweze kulikuza kanisa na kulishika mkono kila siku. Baba wetu, tunaombea pia wazee wa kanisa hili ambao waliniita huku kuja Kisii. Ninakuomba Mungu wetu pia ukawabariki, kwa sababu maisha ya mtu mwanaume si rahisi. Ni maisha ambayo ni ya kujitolea, na baadaye watu watasema ulifanya, lakini sisi hatukukuuliza, kwa sababu baadaye watu hawana asante. Ninakuomba Mungu wetu ukawape uwezo wa kuwa kama Kristo, kwa sababu yeye alitupenda akatenda yote yafaayo, lakini maisha yetu ya duniani kuna vitu tunafanya visivyofaa, lakini Kristo hajasikia vibaya, ingawa tunamuudhi, lakini bado anatuudhi na kutupenda. Basi ufanye mtu yote aliye mwanaume katika kanisa hili akafuata mtindo na mfano huu. Baba wetu, tunataka kukabidhi mipango walio nao ya makambi mikononi mwako. Tunaomba ukawafanikishie mipango yao na pia ukawape pesa za kutosha wakaweze kufanya mkutano huo, na huo mkutano ukawa kuokoa mioyo ya watu. Pia wana mipango hawa wazee ambao ni wanaume, wanataka kufanya vitu kadhaa ambavyo tulijadiliana. Tunaomba Mungu wetu wanapokaa chini kuanza kujadiliana, wape roho ya upendo na umoja, wakasikizane ili wakaweze kutekeleza vitu ambavyo havijatendeka. Bariki pia wamama wa hili kanisa, wape uwezo katika upendo wao wa umama, wakaweza kuongoza wasichana wa kanisa hili, ili wasichana hao wakawa wastihifu na ambao watakuja kufanya vitu ambavyo vitakutukuza maishani mwao. Baba wetu, kuna watoto hapa ndani na wakabidhi mikononi mwako na vijana wote ambao bado wako shule, wapa hekima ya kukumbuka vitu wanavyosoma, wapa afya nzuri na ukawalinda wanapokuwa huko shuleni, ukaondoe shetani kutoka kwa maisha ya familia zote, kwa sababu hana faida yoyote, na mahali pake Roho wako Mtakatifu akatawale maisha ya watoto wako. Asante Mungu wetu kwa kutupenda hivi. Siku ya leo tunakabidhi vipindi vilivyosalia mikononi mwako, tukiomba kufaulu na kutembea nawe milele. Jina lako litukuzwe katika Kristo tunaomba na kuamini.